Ni kwa sababu ya adui, kwa sababu ya adui. So wakati ambapo Yesu akuja kusaliwa, kulikuweko na watu waliokuwa wamesimama katika maombi. Hata Yesu anapokimbizwa kule Misri ni kwa sababu kulikuweko na watu walikuwa wanaomba. Ukisoma mahali utakuta kulikuweko na mwanamke mjane ambaye alikuwa ni nabii, alidumu kanisani akiomba, alidumu kanisani akiomba, na kukawa na yule mzee ambaye alishuhudia kwamba Roho alimwambia kwamba hataona mauti mpaka atakapoona Mwokozi. Maanake hawa watu walidumu katika kuomba ili ahadi ya Mungu iweze kutimia. So waliomba. Tunahitaji kuomba, by the way. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. So kama hakuna maombi, unakuta kwamba kuna mambo nayo yaani kama hatuombi mambo hayataenda, mambo hayaendi, au kuna mambo hayataenda, mambo yatapaki hivyo hivyo, mambo yatapaki hapo hapo, mambo yatapaki hapo hapo. So tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Na maombi ni muhimu kwa sababu tunaona hata Paulo anasema kwamba apate kuombewa. Na kama maombi ingekuwa si muhimu, Paulo hangeitisha maombi, hangeitisha maombi, hangeitisha maombi. Paulo hangesema kwamba mtuombee. Paulo aliomba ili kwamba waweze kuombewa pia, ili wapate kutimiza kusudi la Mungu. Paulo aliomba kwamba na wao waweze kuombewa ili wapate kutimiza kusudi la Mungu. So kama maombi si ya muhimu, sidhani kama Paulo angesema kwamba nasi mtuombee. Unaona? And so prayer ni life kabisa, ni life source. Yani ni kitu ambacho ni maisha yetu. Maombi ni kitu ambacho tunahitaji kukifanya, tukienzi, tukikumbatia katika maisha yetu. Maombi ina sustain maisha ya mwamini. Maombi ina sustain maisha ya mwamini. Mwamini anahitaji kuomba. Mwana wa Mungu anahitaji kuomba. Si kusema bwana nimeshaketishwa sasa mambo yameisha. Mwamini anahitaji kuomba. Petro anasema kitu, Petro wa kwanza, Yakobo 1:13. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akifutwa na kutanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti, huzaa mauti. So mambo yote, hebu sikia, mambo yote mema na yote mabaya yanatoka katika moyo wa mtu. Both bad and good. Mambo haya yanatoka katika moyo wa mtu. Paulo Yakobo anazungumza kwamba mtu ana tamaa inakuwa inatoka ndani ya mtu, hiyo tamaa inasaa dhambi, alafu dhambi nayo inasaa mauti. So mambo yote mema na mabaya huwa inatoka katika moyo wa mtu. Mambo mema inatoka ndani ya moyo wa mtu, mambo mabaya yanatoka katika moyo wa mtu. So katika tamaa ya moyo wa mtu, hapo ndipo kunakuwa na shida. Mioyo hii ya kutokuamini inasaa uovu. Mioyo ya kutokuamini siku zote itasaa uovu. Mioyo ya kutokuamini inasaa uovu. Mioyo ya kutokuamini inasaa uovu. So unaposikia tamaa inaanza katika moyo wa mtu, alafu hiyo tamaa ikisha komaa, dhambi inasaliwa, na dhambi ikisaliwa, mauti inakuwa imepatikana katika maisha ya mtu. Hebu tusome Matthew chapter 12:33. Matthew chapter 12 33, 12:33 mpaka 37. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika. Enyi wasaa wa nyoka, So anapozungumzia mti hapa anazungumzia watu. Hao watu wanawaita enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Wale wabaya, watu wa kutokuamini. Watanenaje mema? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Ndio nikasema kwamba mambo yote mema na mabaya, mambo mazuri na mabaya yanatoka katika moyo wa mtu. So Yesu anasema kwamba kila kinywa cha mtu huyanena yajazayo moyo wake. So kila mtu ananena ni kilicho katika kinatoka katika moyo. So mtu mwema, so hapa anaposema ufanyeni mti kuwa mzuri. Ukija namba 35 anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. So mti hapo alikuwa anarifaa kwa watu. Anarifaa kwa watu. Alitumia lugha ya picha kuelezea watu. So anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. So mambo hayo yote amesema kwamba yanatoka kwenye moyo wa mtu, yanatoka kwenye moyo wa mtu. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. So tunahitaji kunena haki ya Mungu. Hey my God. So mambo huanzia kwenye moyo wa mtu. Mambo huanzia kwenye moyo wa mtu. Moyo wa mtu ndio unasaa. Moyo wa mtu ndio usaa uovu. Moyo wa mtu ndio usaa uovu. Pia unaweza andika Mark chapter 7 from verse 1. Mark chapter 7 from verse 1. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono na chinzi, kwa mikono najisi, yani isiyo nawiwa. Yani Mafarisayo ukikula chakula kama uchanawa, wanasema unakula kwa mikono najisi kwa sababu tu uchanawa mikono. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali. Myahudi asiponawa ati hawali bwana. Wakishika mapokeo ya wasee wao. So mambo ya kunawa mikono ndio kule ilikuwa ni mapokeo ya wasee. Walitafsiri Biblia visivyo. Walitafuta ufafanuzi wao kwenye Biblia ambao haukutokana na ufafanuzi wa Kristo. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na mitumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wasee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Sasa wanauliza maswali, kwa nini wanafunzi hawakuenda katika mapokeo ya wasee? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Tuliona kwamba hata somo la utumishi tuliona kwamba unaweza ukamtumikia Mungu lakini moyo wako kama hauko sawa na Mungu, hayo yote unayofanya ni kazi bure. So anasema kwamba Isaya alitabiri kwamba watu hao huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. So kufundisha mambo ya matendo kanisani, hey, unakuwa unafanya kazi bure kweli. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, Ni nasema ni koribani, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasajo kuifaidiwa nacho huwa basi. Wala anasema namba 12, wala hamniruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. So ukiendelea ukiendelea ukiendelea, Yesu alikuwa anamchatana na Mafarisayo. So Yesu anatufanya tuone umuhimu wa moyo wa mtu. Tunapomsoma Yesu anatusaidia kuona umuhimu wa moyo wa mtu. Anatusaidia tuone umuhimu wa moyo wa mtu. Moyo wa mtu unaamua kile mtu atafanya. Moyo wa mtu huamua kile mtu atafanya. Matendo ni ya moyo wa mtu. Unapoona watu wanafanya matendo fulani, yanakuwa yamesaliwa katika moyo. So Yesu anatufanya tuone umuhimu wa moyo wa mtu. Na moyo wa mtu unaamua kile mtu atafanya. Huwezi ukafanya tu kitu kwa sababu umefanya. Lazima kimeanzia kwenye moyo wa mtu. So kila mtu anaweka moyoni mwake ndiyo kinaamua matendo. Kile mtu anaweka moyoni mwake ndicho kinachoamua matendo yake. So matendo ya mtu yanasaliwa kutokana na kile mtu ameweka katika moyo wake. Kile mtu ameweka katika moyo wake. Nasikia maandiko yakisema linda moyo wako sana kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu ndani ya moyo ndio kunasaliwa mambo ya ajabu. Unaweza ukaandika Matthew pia, Matthew 15 17 mpaka 19. Matthew 15 17 mpaka 19 anasema kwamba anasema hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo vinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. So mambo haya yote yanatokana na moyo wa mtu, yanatoka kwenye moyo wa mtu na yanatoka katika moyo wa mtu ambaye hajaamini katika Injili, kwa sababu moyo wake bado unakuwa una shida. Moyo wake unakuwa bado una shida. Lakini wale ambao wanakuwa wameamini katika Injili wanatenda sawasawa na neno la Mungu. Haleluya! Hao wanatenda sawasawa na neno la Mungu kwa sababu ni viumbe vipya, wameumbwa. Wameumbwa upya na wana roho wa Mungu ndani yao. So mtu anaamua shughuli zinazoendelea duniani. Wanadamu ndio wanaoamua shughuli zinazoendelea duniani. Mtu ndiye anayeamua shughuli zinazoendelea duniani. Mtu ndiye anayeamua shughuli zinazoendelea duniani. Unasikia watu wanasema kwamba mambo yote tumwachie Mungu. Huwezi sema mambo yote tumwachie Mungu. Wanadamu ndio wanaamua shughuli zinazoendelea hapa duniani. Wamepewa, wana huo uwezo. Matatizo tunayoyaona duniani yanaanzia kwenye moyo wa mtu, sio Mungu. Matatizo tunayoyaona duniani leo yameanzia kwenye moyo wa mtu na sio Mungu. Matatizo tunayoyaona duniani leo, matatizo tunayoyaona duniani leo yanaanzia kwenye moyo wa mtu na sio Mungu. So matendo yawe mema au mabaya yanatoka ndani ya mtu. Matendo yawe mema au mabaya yanatoka ndani ya mtu. Mungu anakaa ndani mwetu, sasa anafanya kazi ndani mwetu. So sisi ambao ni waamini, Mungu anafanya kazi ndani yetu, anakaa ndani yetu na anafanya kazi ndani yetu. Kwa waamini, Mungu anakaa ndani yao na anafanya kazi ndani yao. So nguvu yake inadhihirika duniani na ni kwa kuomba. Mungu anakaa ndani ya mwamini na anatenda kazi ndani ya mwamini. So nguvu yake Mungu inadhihirika duniani na hiyo nguvu ni kwa kupitia maombi.
Nguvu ya Mungu iliyo ndani ya mwamini inadhihirika duniani na ni kwa kuomba. Ni kwa kuomba. Ndiyo nguvu hii ya Mungu, yani hii nguvu ndio ifanye kazi. Nguvu ya Mungu ndio ifanye kazi, lazima tuweze kuomba. Usipoomba, nguvu ya Mungu haiwezi kufanya kazi. Nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu inahitaji kutenda kazi, na ndio itende kazi, tunahitaji kuomba. Hii nguvu lazima tuombe ndio itende kazi. So usipoomba nguvu ya Mungu haiwezi kufanya kazi. Usipoomba nguvu ya Mungu haiwezi kufanya kazi. So huwezi ukaona mgonjwa ukasio kwamba atapona. Unahitaji kuomba. Mwekelee mkono, muombe. Huwezi assume tu kwamba mambo yatakuwa. Unahitaji kuomba ili nguvu ya Mungu iweze kudhihirika na kutenda kazi. So katika ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, Mungu hatafanya kazi duniani mpaka kanisa liombe. Katika ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, Mungu hatafanya kazi duniani mpaka kanisa liombe. So Mungu anatusubiria sisi kuomba ili nguvu yake iweze kutenda kazi. Ndio sababu
Rudia.
nirudie, nasema hivi
Katika ufufuo.
Katika ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, Mungu hatafanya kazi duniani mpaka kanisa lifanye nini? Liombe. Mpaka kanisa liombe. Ni kama kuassume kwamba injili itahubiriwa wakati ambapo wahubiri hawako. Lazima waombe, lazima watumwe, lazima wahubiri. So katika ufufuo wa wafu toka katika ufufuo wa Kristo toka kwa wafu, Mungu hatafanya kazi duniani mpaka kanisa liombe. So nguvu hii inakaa ndani mwetu. Nguvu ya Mungu imehifadhiwa ndani ya kanisa. So kanisa linahitaji kuomba hiyo hiyo nguvu ipatikane kwa ajili ya kutenda kazi. Ili hiyo nguvu ipatikane kwa ajili ya utendaji kazi. Matendo ya Mitume 2:22. Matendo ya Mitume 2:22. 2:22 anasemaje? Anasema kwamba enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu. Anasema kama ninyi wenyewe mnavyojua, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua. Mkamuua. Matendo ya Mitume ukisoma 10:38 tumuone huyo anasemaje? Anasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye Matendo ya Mitume, nimesema Matendo ya Mitume 2:22, Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. So tuna power ya kucontrol mambo. Kuna power, nguvu za kucontrol mambo duniani tunazo. Hizo nguvu tunazo. Tunazo. So katika vitabu vya Injili, nguvu ya Mungu ilikuwa located ndani ya Kristo. Katika vitabu hiyo vitokezo nne vya Injili, hivyo vitokezo nne vya Injili, nguvu ya Mungu ilikuwa located kwa Kristo peke yake. Maana ni yeye pekee aliyekuwa mwana pekee wa Mungu, na Yesu akaidhihirisha hiyo nguvu. Na wakati wa hivyo vitokezo vinne vya Injili ni Yesu peke yake aliyekuwa ametiwa mafuta. Maandiko yanasema kwamba Yesu wa Nazareti ambaye alitiwa, anasema Yesu, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. So wakati ule Yesu ndiye aliyekuwa na Roho. So Kristo ndiye aliyekuwa na Roho Mtakatifu peke yake. Ndiye aliyekuwa na Roho Mtakatifu peke yake, na hiyo nguvu ilikuwa kwake, na akatenda kazi, akatenda kazi. Akatenda kazi sawa sawa.
Akatenda kazi akitumia hiyo nguvu na aliponya, alifufua kabisa. John chapter 5:19. John chapter 5:19 inasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendao yeye ndiyo ayatendaye mwana vile vile. So Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Kuna vipengele vingine pia utaandika Waefeso 1:20, Waefeso 1:20, Waefeso 1:20, Waefeso 1:20. Anazungumza nini? Anasema kwamba aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Alafu andika Waefeso 2:1 mpaka 4, Waefeso 2:1 mpaka 4, Waefeso 3:20, Waefeso 3:20. Inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombao au tuyawasayo, kwa kati ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. So kuna nguvu itendayo kazi, nguvu ya ufufuo iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu iko ndani yetu na inatenda kazi tunapoomba. So baada ya ufufuo, hii nguvu ya Mungu iko kwa kanisa. Baada ya ufufuo, nguvu ya Mungu iko kwa kanisa. Baada ya ufufuo, nguvu ya Mungu iko kwa kanisa. Baada ya ufufuo hii nguvu ya Mungu iko kwa kanisa. Wafilipi 2:13. Wafilipi 2:13 inasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake njema. So mwamini Mungu anatenda kazi ndani yake na akitimiza kazi njema, kazi yake kupitia sisi. So sisi ni nyumba yake. Sisi ndiye nyumba, ni storehouse. Sisi ndio storehouse ya nguvu za Mungu. Haleluya. So moyo, kuna mahali Paulo amelinganisha moyo na sanamu. Moyo uliitwa pia sanamu. Paulo anasema kuna tofauti kani kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Nafikiri ni iko kwa Wakorintho. So moyo pia unalinganishwa na sanamu. So moyo nakwambia, ndani ya moyo wa mtu asiyeamini kunasaliwa uovu. Na watu ambao wanaamini hao wamekaliwa na Roho na ndani yao kunatoka mema. Haleluya. Kunatoka mema, ni mti mwema kabisa. So tunapoomba nguvu ya Mungu inadhihirika duniani. Tunapoomba nguvu ya Mungu inadhihirika duniani. Ndio kusema Mungu anadhihirisha nguvu yake duniani. Tunapoomba nguvu ya Mungu inadhihirika duniani, na ndio kusema Mungu anadhihirisha nguvu yake duniani. Tunapoomba nguvu ya Mungu inadhihirika duniani, na ndio kusema Mungu anadhihirisha nguvu yake duniani. So hii nguvu ni kubwa sana duniani, na ni kanisa la Yesu linalotenda au linalodhihirisha. Tunapoomba nguvu ya Mungu inadhihirika duniani, na ndio kusema kwamba Mungu anadhihirisha nguvu yake duniani. Ni nguvu kubwa mno iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu. So waamini wako juu sana kuliko vyote, wako juu sana, na ndio hii nguvu idhihirike ili ifikie mahitaji au kutimiza mahitaji. Tunahitaji kuomba sana ili nguvu ya Mungu itende kazi. So kama hatuombi, mambo yatapaki hivyo hivyo duniani. Kwa hivyo tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Tunaomba kwa ajili ya nini? Andika kwamba tunaomba kwa ajili ya nini? Tunaomba ama tunaomba kuhusu nini? Naweza andika kwamba tunaomba kwa ajili ya nini, na jambo lingine tunaomba kuhusu nini? Tunaomba kwa ajili ya nini na tunaomba kuhusu nini? Tunaomba kwa ajili ya nini na tunaomba kuhusu nini? Tunaomba kwa ajili ya nini? Mtu anakuwa tunaomba kwa ajili ya nini? Na kuna swali lingine, tunaomba kuhusu nini? Tunaomba kuhusu nini? Nyaraka ndiyo ufunuo wa maandiko. Nyaraka ndiyo ufunuo wa maandiko. Nyaraka ndiyo ufunuo wa maandiko. Nyaraka ndiyo ufunuo wa maandiko, maandiko matakatifu kutoka Genesis mpaka Malachi. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 from 14 mpaka 17.
Anasema kwamba bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwatipisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. So muamini anahitaji kudumu katika yale aliyofundishwa. Paulo anasema bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa. So muamini anahitaji kudumu katika yale aliyofundishwa.
Soma Second Timothy ama First Timothy?
Nimesoma 2 Timothy 3:14 mpaka 17.
3:14.
Oh.
Yeah. 2 Timothy chapter 3:14 mpaka 17. So Paulo anamwambia Timotheo kwamba atumu kwa mambo aliyofundishwa. So tunaona kwamba muamini anahitaji kudumu katika yale aliyofundishwa, na pia inategemea. So andika kwamba muamini anahitaji kudumu katika yale aliyofundishwa. Muamini yeyote anahitajika. Muamini anahitaji kudumu katika yale aliyofundishwa. Sasa hapo swali linakuwa kwamba inategemea alifundishwaje ama amefundishwa nini. Inategemea amefundishwa nini. Haleluya. So, maana kama unahitaji kudumu katika yale ambayo ulifundishwa, inategemea ulifundishwa nini. Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu sifa. Haleluya.
Amen.
Kama umefundishwa kuwaua wachawi, kuwachukia sijui watu, majirani na nini, utatumu katika hayo na utaishi kama mtumwa. So inakuwa ni shida kubwa, lakini ukifundishwa katika njia iliyo sahihi, ukatumu katika yale, unaishi kweli kama mwana wa Mungu na kudhihirisha haki ya Mungu kwa wengine. Hauhitaji kuwa na walimu wengi ndio ujue. Hauhitaji kuwa na walimu wengi ndio ujue. Hauhitaji kuwa na walimu wengi ndio ujue mambo ya Mungu. Unajua kuna watu wana walimu wengi. Wanasema huyu ni baba, baba, baba. Anakuwa na mababa wengi wa kiroho, sijui wanawaitanga wa kiroho. Hauhitaji kuwa na walimu wengi ndio ujue. Sisemi kuwa ni vibaya, lakini usiwe na mtazamo kwamba lazima uwe na walimu wengi ndio ujue. Na ukweli ni kwamba kama hujachua kuainisha fundisho lililo sahihi na fundisho potovu, ukiwa na walimu wengi utachanganyikiwa. Ni kama kusoma vitabu nyingi. Unasikia mtu anasoma kitabu cha Judithi, kitabu cha Enoko. Unajua ameacha hii Biblia, ameacha hii. Anasoma wa Makabayo, anasoma Baruku. So anachanganya vitabu nyingi, alafu anapata hadithi nyingi humu ndani za kuchanganya akili yake, alafu anakuwa na maswali chungu nzima ambayo hayana msingi.
Kwa naongea na mtu, so akaniambia plan yake venye ameanza kusoma hizo vitabu.
Yeah.
So akaniambia so far amesoma Judith, so alikuwa kwa Maccabees.
Maccabees, Makabayo.
Ya hiyo. So nikamuuliza, hii Biblia ya kawaida ya 66 books umemaliza kuisoma? Akaniambia bado hajamaliza. So nikamwambia lakini kuna vitabu umesoma. Akaniambia ya. Nikamuuliza kwa hizi zenye umesoma ni ngapi zenye umeelewa? Akaniambia bado sijaelewa zote. Sasa nikamuuliza mbona unakimbilia kwa Maccabees na Judith, yet hii 66 hujaimaliza na hujaelewa kila kitu kwa hapo.
Yeah. Yeah.
Kagonga mwamba.
Nakumbuka siku na ni kitabu gani nilisoma ambayo huwa inaeleza kuhusu malaika fulani ana Raphael, sijui Raphael nini nini.
Inakuanga Judith.
Inakuanga na hiyo story. Unajua vitabu vimejaa story nyingi by the way.
Ya
Vimejaa tu historia humo ndani, historia, mambo kama yale.
Daniel.
Na nimekuja kurealize hiyo vitabu ndio sababu zilitolewa, hazina uhusiano na mafundisho ya kiumbe kipya.
Na pia Paulo hawahusiki humo ndani by the way.
Hajanukuu Rafael.
Yeah. Paulo hajanukuu Rafael. True. Akina Paulo, Petro, kina hawajanukuu akina Rafael sijui nini na mambo mengi kama hayo.
Hata hii anga 10 hizo za Enoch hizi. Kina Paulo hawajanukuu.
Wewe unafikiria, kumbuka hii ni injili ya hapo nyuma, tukapelekwa kwa Enoko. Tukaanza kufundishwa bwana, nyota sijui jua linatoka huku linapita huku, sijui yani historia ambazo hazina msingi katika habari za Mungu.
Ama
Alafu mnapaki na maswali. Alafu sasa mtu ambao ungetamani kujifunza inakulazimu kufuatilia hivyo vitu kwa makini. Na hata vyenyewe kuvielezea, kukaa kuvielezea usijue utachukua miaka ngapi ndio uelezee mtu.
hadi tukapewa hiyo story ya watoto wale walikaangwa na kaangwa kwa makabaya.
Bwana. Yeah. Story kama ile inakusaidia na nini ya mama na watoto wake saba, sio walikuwa ngapi wakakaangwa kweli kweli kabisa.
Na
Inakusaidia nini?
kutia hofu tu.
Hiyo inakutia hofu badala ya kukupa ujasiri wa kuhubiri Injili. So by the way, uhitaji kutafuta walimu wengi, maana walimu wengi kama hujakuwa stable, unajua kama unajua kuainisha fundisho. Nikikusikiliza naweza nikajua huyu nikiendelea kumsikia huyu nitafika mahali nitapotea. Nikimsikia huyu naona kama nitakuwa firm, nitakuwa strong. So kama hujajua kuainisha, stick tu mahali pamoja. Hallelujah.
Amen.
Stick kumsikiza mhubiri mmoja, jifunza kwake mpaka ufike mahali ujue kuainisha fundisho potofu, yaani fundisho lililo sawa na lisilo sawa, itakusaidia.
La uongo na la kweli.
Nisikia mchungaji mmoja alisema kuna kiwango fulani cha ukuaji wa mtu, yaani si kwamba hawezi akakuwa na walimu wengi, lakini haruhusiwi kuwa na mwalimu zaidi ya mmoja kwa sababu ya kiwango chake cha ukuaji.
Yeah. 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 Ehe.
Lakini akiendelea kukua, na unaona Paul anaambia kina Wakorintho, unaweza kuwa na walimu.
Yeah.